Sasa naomba mnisikilize ya kama ambavyo ofisini kwetu mkipiga simu mnaulizwa majukumu yenu, ni kwa sababu tunataka kusaidia, tunataka kuhakikisha tunatatua nini matatizo yenu au yale mahitaji yenu. Ndio sababu waga ukipiga simu tu ukasema naomba huyo traditional, tutasema sawa, unaweza kumpata traditional, lakini lazima tuzungumze, una majukumu gani? Ehe, tukishajua majukumu yako then tunakuadvise kwamba huyu traditional sawa, tutakupa, lakini mwisho wa siku ataishia kuondoka, mwisho wa siku hatafanya majukumu yako vile unavyotaka. Sasa turudi kwenye huyu bosi ambaye jana niliweka hapo posti, anadai kwamba anataka Malawi anayejua Kiingereza kwa ajili ya kazi za ndani. Akaanza na mkwara kwanza, anataka Malawi. Mimi nikasema we, shida yako sio Malawi. We unachotaka ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwenye level ya ubora, kwa sababu aliainisha kwanza anayejua Kiingereza. Hapo tunaondoa kabisa habari za traditional, na ndio maana labda anakimbilia Malawi kwa sababu anafikiri wale wanajua Kiingereza. Wamalawi wenyewe wanaongea Kimalawi, yani wanaoishi na Wamalawi wanajua, wako kama mabubu, yani wanaongea kwa hivyo, yani lugha za alama hivi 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 hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nishashuhudia watu ambao wanaishi na Wamalawi, no conversation, hakuna mazungumzo. Kwa hiyo walio wengi ni kama tu Watanzania wanaongea Kimalawi, no English, walio wengi. Kama wapo ambao wanaongea English ni wachache, lakini pointi ya msingi ni nini? Wewe huhitaji Malawi, mabosi wengi hamuhitaji, yani hamuhitaji yani watu kwa makabila. Na kitu kingine hapa kwetu hatunaga sijui nataka dada wa Iringa au sijui wa Singida au wa wapi. No, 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 no. Sisi hiyo kitu kwetu hamna. Au nataka dada mwenye miaka 25 sijui 30. No, you don't need that. Sisi tumesha study mnachokihitaji, tunajua shida zenu, mnachotafuta. Yani nyinyi mnafikiri labda watu wa Malawi ni wapambanaji, wa Iringa sijui ni wapambanaji. No guys, no, tusikilizeni sisi. Hii kwetu ni career ya muda mrefu, tumefanya kazi, yani huu uzoefu tulionao ni more than mtu aliyeenda chuo akasoma theory. Sisi tunadili na hawa watu daily, kila siku, na yani tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuadvise. So kwa wale ambao mtasikiliza itawasaidia. So huyu bosi akasema nataka Malawi anayejua Kiingereza kwa ajili ya kazi za ndani. Ulitakiwa tu useme nataka professional kwa ajili ya kazi za ndani. Itaondoa huu Malawi, sijui Kiingereza. Professional lazima awe anaongea Kiingereza, okay? Professional wa kazi za ndani. Sasa kitu ambacho Tanzania bado tuko nacho nyuma sana ni hii ya kutaka professional ambaye atafanya hizi kazi zote ulizoainisha hapa, kwamba kupika kisasa, huyo ni mtu aliyosoma mapishi, alafu kufua kwa mashine, huyu ni mtu anayeelewa mambo yote ya housekeeping, mambo ya laundry na kila kitu, kusafisha nyumba na kupanga kama unavyopanga hotelini. Sasa nikuulize, kwa nyie, mtu kama huyu ni mtu ambaye ana exposure kubwa sana unayetaka hizi level na nataka kuwaza kwamba unaenda kwenye mahoteli ya kisasa, unaona huwezi kukuta mtu anayepika kwenye hoteli yuko jikoni, yuko kitchen, okay, anapika hivyo vyakula vya kisasa kama ulivyosema kupika kisasa, at the same time ukamkuta huyu anafua na mashine au yuko kwenye sekta ya usafi, kusafisha nyumba na kupanga kama unavyopanga hoteli, huwezi. Kwa hiyo kwenye hoteli wame break down kwamba watu wa jikoni ni wa jikoni, manake hawa wamebobea kwenye masuala ya mapishi, wamesoma mapishi. Au mambo ya usafi, watu wamejikita kwenye mambo ya housekeeping. Alafu kuna lingine ambalo huyu hakuhitaji, inaonekana hana mtoto mdogo, maana angesema nahitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa malezi. Sasa sisi tunapoambia professional level, yani ile level ya juu kabisa ya wadada ambao wanaweza kutoa service kwenye kazi za ndani, ndio maana yake, tafsiri yake ni hili hitaji la huyu bosi, na mabosi wengi wanachohitaji ni watu wenye uwezo wa kufanya hizi kazi kwa ubora, kwa sababu sasa hivi mahitaji yamebadilika. Sasa hivi mabosi wengi, wanawake wako nyumbani, wanawake wanaenda kufanya biashara, wanawake wako kwenye ujasiriamali. So zamani ilikuwa ni rahisi kuchukua dada traditional au yule dada ambaye ni average wa kawaida, kwa sababu mama alikuwepo, mwanamke alikuwa nyumbani. Kwa hiyo yeye atasimamia kupika, yeye anajua zaidi, usafi anaujua zaidi. Wanajiandaa, wanawake wanajiandaa zaidi kwenda kuolewa, kutumikia wanaume. Kwa hiyo unakuta hizo kazi wao wanajua zaidi kuliko hao wadada wa kazi wanaochukua, wanaoagiza huko vijijini. Okay? Sasa nao mambo yamebadilika, wanawake wanatoka alfajiri majumbani, wana watoto wadogo, lakini wanataka kula vizuri, wanataka nyumba zipangwe vizuri. My friend, hapo tunazungumzia professional, na hichi ndicho kinachowakuta. Ndio maana unakuta unapata dada hakai, anaondoka, anatoroka au anazusha la kuzusha. Akifika Wadada wengi, kwa nini afike nyumbani kwako tu ghafla mambo yabadilike? Yeah? Ghafla anauguliwa au anapata dharura au anafanyaje, wengine wanatoroka. Why? Kwa sababu demand mlio nayo ni kubwa sana, expectation mlizo nazo ni kubwa sana. Mnahitaji watu wanaoweza kufanya ubora wa juu kazi zenu, alafu nyinyi mnataka kuendelea na ule utamaduni wa kuendelea kuhaya watu ambao uwezo wao ni mdogo. So huu ni ushauri wa bure kabisa ambao ni wa million dollars. Huu ni ushauri consultation ambayo ukiizingatia itatatua matatizo yako yote. Unatafuta hela ili zikurahisishie maisha yako. Sijui kwa nini tunaendelea na culture ya kutafuta hela kunazijaza kwenye account. Huyu mtu anayeongea hivi ni mtu ambaye anaonekana ana hela, then haya watu ambao wana competent. So ukimbizane, unaenda Malawi kutafuta nini? Tafuta professionals hawa hao ambao unawaona wanapanga kama hotelini, wale wale unaweza ukaajiri nyumbani kwako. Cha muhimu ni kutoa ofa nzuri. Hawawezi kuja majumbani kama mnataka kuendelea kuwalipa 100,000, 200,000, but ukianza kulipa 500,000, 800,000, 1,000,000, you'll get watu ambao ukija nyumbani kwako ni kama hoteli. Kwenye eneo la mapishi utakula vyakula vizuri unavyovitaka wewe. Kwenye eneo la malezi watoto wako watalelewa vizuri accordingly na makuzi yao, kwa sababu ni wataalam, wanajua ukuaji wa watoto unavyokwenda. Hata kuambia mtoto wako ni mtundu, by the way, ataku advise pia namna ya kuweza kuwapa watoto malezi chanya. Tunazungumzia watu ambao wamesomea hizo kazi, ni professional zao. So nilipenda sana huyu bosi aliyetuma hii message, yani nilipenda kweli kweli, nikaiposti ile jana, nikasema leo nitawaamsha nayo, leo nitawapa vidonge vyenu, yani leo nitagonga vizuri kwenye mshono. Guys, wadada wanakuja kwako hawakai tena, wale ambao mnalialia na replacement kwako dada hata kaa. Hawa wadada hawatakaa. Sio shida kwamba wadada wa siku hizi, shida ni kwamba mna mahitaji ambayo ni ya juu. Okay, unataka dada, unaagiza traditional dada, lakini akija mzigo unaotaka kumtwisha hawezi kuubeba. Matokeo yake atatoroka, ataondoka, ataaga, hivyo yani. Kwa hiyo hili tatizo litaisha kwa wale ambao wataelewa kile ambacho tunawaelekeza, mwongozo tunaowapa, kwa sababu sisi ni wataalamu wa hawa watu wanaofanya kazi za nyumbani. Tumegundua mahitaji ya mabosi yako juu sana na uwezo wa wadada wa kazi wa kawaida uko chini sana, na mabosi wengi hata kama wana uwezo hawako tayari, yani wanaona kama wanapoteza hela kuwalipa wadada wazuri ili waweze kwenda kufanya kazi zao vizuri. Sasa tutaendelea kugombana na masuala ya replacement, lakini yani ni sawa na kujaza maji kwenye gunia. Ni sawa sawa na kujaza maji kwenye gunia. Sikilizeni ushauri tunaowapa. Ushauri ukisikiliza, tuna ushauri tunaokushauri. Waliotusikiliza wametatua hayo matatizo. Alikuwa na traditional anahangaika naye, tumemwambia nenda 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 kwenye smart, au kama hauna uwezo, put your expectation down. Expectation zako zishushe chini kabisa. Dada anavyofanya minimum, usibwate, usipige mayowe, usipige makelele, kaa kwa kutulia, ukijua kabisa huyu dada uwezo wake ni mdogo. Na pale ambapo wewe una muda, fanya kwa uwezo ule ambao ni wa kwako. Yaani hakuna otherwise. Huwezi kusema na dada kwa nini nifanye hizo kazi, kwa sababu huyo dada uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo kuna swala la ubora, lakini pia huyu mtu mmoja huyu, yani nyumba kama hii ambayo unataka dada anayepika kisasa, kufua kwa mashine na kusafisha nyumba na kuipanga kama hoteli, huyo sio mtu mmoja. Wewe unahitaji professional wawili. Okay? Huyu ambaye amesoma housekeeper, yeye atakunyoshia nguo zako vizuri, atapanga nyumba yako vizuri na atafua vizuri kwa mashine, okay? Na hata kuharibia mashine za kufua. Lakini kupika kisasa, huyu hawezi kupika kisasa kwa sababu yeye hakujikita kwenye kusomea mambo ya mapishi. Jiko sio la kwake. Kupika kisasa, katafute mtu ambaye alijikita kwenye jiko akasomea mapishi. Kwa hiyo ukimpa recipe yoyote anakwenda nayo. Ukimwambia nataka English breakfast anakwenda nayo, continental sijui nini anakwenda nayo. Why? Ndio eneo ambalo amejiendeleza nalo. Okay, so nina imani mmeelewa, na huu ni ushauri ambao mtakiwa muulipie kuupata, kwa sababu kwa yule atakayeutilia maanani utasolve matatizo yake yote. Yaani biashara ya kuendelea kugombana na wadada wa kazi za nyumbani kwake itaisha, kwa sababu atakwenda kuone. Yaani kuna watu ambao washasema mimi no traditional dada nyumbani kwangu never. Kuna watu kwa sababu wameshajua standard zao ziko very high na wameshapata kujua kwamba kumbe hata nifanye nini traditional hawezi kunipa the service ninayoitaka. Haya,